Mapacha watatu ambao hawaachani eneo la kazi. Watu wengi katika maeneo ya kazi tunapenda kukuza performance, kuona productivity inaongezeka, lakini viko vitu vitatu vya msingi sana ambavyo hivi haviachani. Kimoja kikiondoka, vingine vinapata madhara. Na leo naomba nikuletee vitu hivi vitatu ili vikusaidie kwenye kukuza performance, lakini kuongeza productivity katika eneo lako la kazi. Kitu cha kwanza na cha msingi sana ni toolset, vitendea kazi. Inawezekana ukawa na wataalamu wazuri sana, inawezekana ukawa na mazingira mazuri sana, lakini kama vitendea kazi vyako vina quality mbovu, havina uwezo mzuri, lazima tu utakutana na changamoto katika kuongeza productivity ama kufanya kazi yako vizuri. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana uzingatie kuwa na vifaa sahihi kwa kazi ambayo unakusudia kuifanya. Lakini kitu cha pili ni skill set. Uwe na professionals, uwe na expert ambao wanafanya vizuri katika eneo hilo. Unaweza kuwa na vifaa vizuri ndio, lakini kama una watu pia ambao hawajui kutumia hivyo vifaa, hiyo ni tatizo lingine. Kwa hivyo vifaa vizuri sharti viendane na watumiaji wazuri ili uweze kupata matokeo mazuri. Ni jambo la msingi sana unapokuwa umeandaa ofisi yako, umeweka vifaa, basi jaribu kutumia watu sahihi ili kazi ambayo unaifanya ile output yake iweze kuonekana kwa ubora ambao umekusudia. Eneo la tatu na ambalo ni la msingi sana ni mindset. Umeshaandaa vifaa, umeshakuwa na watu sahihi, sasa andaa mindset za hawa watu. What's your goal? Mnataka mwende wapi? Mnataka mpite wapi? Watu waione ndoto yako, wayaone maono yako na wayaishi, wakuelewe kile ambacho unacho. Kwa sababu kama utakuwa na vifaa vizuri, ukawa na watendaji wazuri, lakini mindset zao haziko pamoja na wewe, hazielewi kile ambacho unakusudia kuachieve, hazifahamu unakwenda wapi, bado ufanisi wako kwenye kazi hautakuwa mzuri. Kwa hivyo hawa ni mapacha watatu ambao yeyote akipotea kati yao, hawa wawili hawawezi kuexist. Ni lazima washirikiane. Toolset, Skillset and mindset. Hawa ni watu ambao hawaachani. Ili uongeze ufanisi katika kazi yako, zingatia hivi vitu vitatu. Tufuatilie katika mtandao wa Facebook na Instagram pamoja na YouTube. Na kusihi usubscribe kwenye kitufe kinachoonekana hapo chini ili usipitwe na video zingine zinazofuata. The world is open, look closely.